We nani mwenye kamera achukue video?
Nani mwenye kamera achukue video?
We nani mwenye kamera achukue video?
Nani mwenye kamera
Achukue video. We nani mwenye kamera achukue video? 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 Aya niwaambie, aya niwaambie, aya niwaambie, aya niwaambie, aya niwaambie.
Salma. Salma.
Nini tena Chinga asubuhi asubuhi kazi kugongeana milango? Kwani kuna tatizo gani? Mbona tuelewani? Vipi eh? Hebu niambie.
Rashidi yupo.
Hayupo huyo mtu tangia aondoke jana. Hivi usiku mzima mimi nimelala humu ndani niko peke yangu.
Na simu yake je?
Kwani kuna chochote unakijua kinachoendelea?
Da.
Ah. No.
Rashidi.
Mume wangu.
Rashidi.
Shit. Una nini?
Rashidi vipi?
Basi Chinga mshike vizuri, si mwanaume sasa unamshikaje hivyo?
Na simu yako mbona haipatikani bro?
Chinga njoo.
Mume wangu jamani, kwa nini lakini hivi?
Nakuja. Nakuja.
Jambo ulilofanya ni jema sana kumsaidia shemeji yako. Lakini kitu cha kushangaza hata Chinga mwenyewe hajaniambia kwamba yeye ana shemeji kama wewe.
Mimi mwenyewe sijui.
Chinga bana na vituko sana huyo. By the way mzee, umefanya jambo zuri sana. Sana.
Lakini vituko vyake havishindi vyako wewe. Yaani umemlipia mwaka mzima.
Mwaka mzima?
Ndio eh.
Chinga, umesahau tulikubaliana nini mimi na wewe kuhusu kulipa haya madeni madogo madogo?
Naombeni msaada.
Msaada gani tena?
Ah, mzee, Rashidi amewekewa sumu kwenye pombe. Kwa hali yake sio nzuri, hivyo basi ningeomba wewe ndio kumsaidia.
Basi jamani, wacheni kwanza nimsaidie huyu.
Sawa.
Alafu narudi.
Sawa.
Ah, sawa.
Nilikwambia kuhusu swala la kunifuatilia mimi. Hii nini sasa?
Sikiza nakwambia Chinga. Au sijui nikuite Steve.
Umejuaje hilo jina?
Ah, tuseme nimefanya utafiti wa kina sana kwa shemeji yangu.
Wewe nikwambie kitu. Wewe unajifanya ni kakake Mariam, lakini mimi sina ushahidi. Una ushahidi gani kama ni kakake na Mariam?
Haya bwana, sawa. Lakini nafikiri nikikuonesha hii unaweza kumjua.
Hii haiwezi kusaidia kitu chochote. Mkakati wako na mpango wako ni kuinunua familia yangu, si ndio?
Kununua?
Eh, unafikiri unachokifanya mimi sikijui, sio? Najua kila kitu unachokifanya. Labda nikueleze tu. Nitampata mtoto wangu kwa gharama yoyote. Na nitampata na nitajua wapi anapoishi.
Inaonekana Chinga ni mtu mwenye damu ya kunguni na mwenye msimamo sana katika maneno yake. Lakini naomba nikusihi kitu kimoja. Huu mchezo unaotaka kucheza nao utakumaliza. By the way, naomba niagie kwa mzee Chuma.
Sasa wewe usiwe na wasiwasi wote. Yaani inavyoonekana ni kama ambaye amepatiwa kitu kama chloroform, amewekewa kile kwenye kinywaji au chakula chochote, lakini atarudi katika hali yake ya kawaida.
Kwa ni mwache tu.
Unaweza kwenda kumwangalia kidogo, lakini kama una shughuli zako nyingine unaweza kwenda kufanya.
Asante.
Haya.
Nashukuru tu, mimi sikutegemea kama wewe unaweza kuwa unajua mambo ya afya kama hivyo ulivyonisaidia.
Sawa.
Mungu akubariki baba.
Haya, sawa.
Asante sana, nashukuru.
Naam Chinga. Vipi? Shemeji yuko wapi?
Mzee, yule jamaa amefikaje fikaje?
Kwani kuna shari yote?
Mzee, mimi yule jamaa simuelewi unajua. Nilishamwambia achane na mimi lakini naona simuelewi.
Yule jamaa bwana alikuja hapa akanifahamisha kwamba wewe ni ndugu yake. Unasikia bwana, na ana maongezi kidogo na mimi. Basi ndo nikampatia nafasi ya kuongea.
Maongezi yenu alikuwaje?
Aliniuliza kwanza kama kuna tatizo lolote la kifedha upande wako, pengine una deni hapa nyumbani. Nikamwambia kwa hivi sasa kila kitu kiko shwari, hauna deni lolote. Akanambia basi wacha nimlipie deni la mwaka mzima la mwaka ujao.
Mzee, wewe inakuingia akilini kabisa. Yaani atoke huko alikotoka aje anilipie mimi kodi mwaka mzima. Ngoja nikwambie kitu mzee, hili sikubaliani nalo na siwezi kulizika nalo. Itakuja kunitokea puani.
Nafikiri jambo linaonekana kama limekugusa sana la kupata msaada wake.
Yaani sio kunigusa tu, limenivuruga.
Lakini kwa hivi sasa naona hakuna kitu ambacho kimeharibika. Kwa vile yeye keshaondoka, sasa nafikiri utapata afueni. Cha msingi sasa kwako ni kukaa chini tu na kutafakari kuona ili jambo unaweza kulimaliza vipi.
Sawa. Na inabidi nilifuatilie kweli hili swala mzee, kwa sababu naona linakuwa kama picha la Kihindi sasa.
Ndio hivyo tena.
Sawa.
Haya.
Vipi tena? Mama inazidi kupanda. Lakini usijali, utakaa sawa. Mzee Chuma alisema kwamba utapona kufuatana na tiba aliyokupatia. Sawa mume wangu, utakaa sawa, usijali. Vipi tena? Kwani hali inazidi kuwa mbaya tu mume wangu. Pole. Lakini usijali, utakaa sawa. Sema sasa mimi nataka niende kazini, kwa sababu tukibakia wote hapa, wewe unafikiri itakuwaje? Utakosa riziki, sawa? Kwa hiyo endelea kupumzika hapa. Niende kwa madada kule nikawaangalie. Afu nikishamaliza, hata hivyo pia madada si wapo kule. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitakuwa natoka cha na kuja kuchungulia. Sawa mume wangu? Nakupenda. Ugua pole. Nakupenda mume wangu. Chinga, vipi mbona umevimba kama chura hivi? Shida nini?
Yaani hapa ninapokuambia mimi nimevurugwa. Yaani kama nimevurugwa, unajua nimevurugwa kweli kweli. Yaani mimi kuna watu naona kabisa wananitafuta na wanataka kunitia mimi ubaya, na mimi safari hii ubaya mimi naupata, na ubaya haununuliwi, mimi naununua.
Chinga, mimi si mshikaji wako. Kunywa maji kwanza utulize nani nafsi. Tuliza nafsi. Acha pressure. Kwa nini shida? Tatizo nini wewe?
Wewe acha tu. Wewe mimi nakwambia je, wewe acha tu. Yaani unalikuwa pa hili unakutana na hili, unatoka huko unakutana na hiki. Jamaa vipi kwanza anaendeleaje?
Hivyo hivyo tu. Maana alikuwa amedhoofu kwa siku ya jana, lakini leo namshukuru Mungu kidogo anaendelea vizuri.
Mimi mwenyewe nilipomwona nakwambia nilivurugwa, nilipomwona yuko kwenye hali kama ile nili
Vipi tena penzi?
Kuna cha vipi tena? Eh? Yaani shosti, tunakutafuta tangia jana, upokee simu yetu kivipi?
Ah, Nilishasahau. Nisameheni tu wapenzi wangu.
Kusahau uko vipi? Watu tumeshona vijora vyetu kwa ajili ya shughuli, alafu eti wewe leo unataka kuchuchulia.
Nalijua Jamila, nisameheni tu. Unajua nini? Huwezi amini. Mume wangu anajisikia vibaya, yani vibaya kabisa. Rashidi yani kanitoa kwenye mudi, huwezi amini. Ajisikii vizuri.
Maskini Rashidi wa watu.
Vipi kuna sherehe au?
Kuna sherehe. Leo msuto babu inakuu.
Sasa niambieni kitu. Wewe sikia huko. Mimi mwenzako nimeacha kijora na mimi kwa fundi bado sijaweza kupata. Tunafanyaje?
Mambo yako tena hayo. Sijui.
Au ndio hivyo hivyo sasa. Basi Kigoma msuto ondoke. Inuka bwana.
Ngoja. Hapo kuna kitu hakijakaa sawa hapo. Yaani nikiangalia hii list naona kuna kapteni bado amekosekana. Hii ngoma anapiga nani?
Haina mtu.
Haina mtu eh? Sasa sikiliza, una chochote kitu hapo mimi nipige?
Mambo kwa arafa tena. Mimi pesa niliotoa, mkipatana na wenzako hakuna tatizo. Unachotaka Kigoma kinoge.
Ah. Wa masela si mtaniunga kidogo?
Baridi.
Twendeni, twendeni.
Mimi nimekuja tuzungumze juu nyumba na shida nini?
Rashidi, sitaki kusikia chochote.
Sikiliza.
Niache Rashidi, sitaki.
Hebu sikiliza basi tuzungumze bwana.
Umefurahi? Babangu akinikuta hapa ataniua.
Sasa nimefurahi nini? Tena bora kabisa kukute akuue kabisa. Sababu nitamwambia na vitu ambavyo hata nani havijui ambavyo unavifanya. Tuzungumze unakuwa na nani bwana?
Unataka nini?
Mimi nimekuja kuomba msamaha mpenzi wangu.
Ndio mnavyoombaga msamaha huko kwenu.
Nyumbani tena ukiwa kama vile unakufa kufa, sio wewe. Na wewe.
Sishike. Sishike.
Sikushika nini wewe?
Bwana, hebu.
Hata kama nitulie kitu gani?
Shida nini? Ugomvi wa nini sasa?
Si nimekuacha nyumbani wewe tena ukiwa umelala unajifanya mimi naumwa, mimi nataka sijui kama unataka kukata roho, sijui kitu gani. Kumbe mnafiki mkubwa wewe. Mwanaume mshenzi wewe, mwanaume malaya, mwanaume mzinzi wewe, ufai hata kidogo.
Tuheshimiane, usije kunitia aibu hapa mtaani.
Usije ukanitia aibu hapa mtaani.
Umesikia wewe?
Wewe unavyofanya hivi. Nini niache? Mwenda wazimu wewe.
Wewe vipi wewe? Eh?
Nini wewe? Wewe nini wewe?
Wewe sepa bwana, kama vipi bwana?
Alafu sikiliza bwana, mimi yani wewe wakunisaliti mimi wewe? Haya mambo wanawake wewe umesahau alichokufanyia yule nani demu wako?
Oa sikia, ondoka. Sawa, hataki ngojera zako. Wewe ondoka kama vipi, sepa.
Si usepe. Sawa.
Sepa babu.
Hivi wewe unajua
Mwanamke kuliko wanawake wote, si ndio?
Sikia, sikia.
Mimi nimesema hivi.
Wewe sikiliza, sikiliza, hebu subiri, subirini. Sikiliza.
Na ugomvi wangu hauishi.
Wewe sikiliza,
Nimesema hauishi, hauishi, nimekwambia hauishi ugomvi.
hebu sikilizeni, sawa tuelewane. Tulia. Huyu kilichomkuta huyu tayari ni adhabu tosha kwake. Haina haja kumpiga, haina haja kumsema, haina haja kumfanya chochote.
Kwa mfano mimi inanihusu nini?
Salma, labda na yeye kachovya.
Ni kweli kabisa. Maana na yeye ndo mambo yake hayo.
Wewe, yani wewe kaa kimya kabisa, nikiongea kwako hapa hichi kigoma kitabadilika kitakuwa cha kwako. Unabisha niseme? Ni amwage. Hebu sikia, naomba mumpe nafasi ya kumsikiliza huyu. Ana kitu anaweza kakielezea kilichomkuta, yani anajataka kumwadhibu. Hebu elezea.
Akalale mbele huko anala kuongea. Kahaba mkubwa huyu.
Dada zangu, ninaomba mnisikilize. Najua kwa yale niliyoyatenda sio rahisi nyie kunisamehe.
Na tukusamei ng'o.
Jamila.
Wewe una mdomo wewe, wewe una mdomo, kaa kimya.
Jamila kitu gani?
Hebu endelea.
Mimi nilipata mimba na wanaume zangu wote waliikataa. Na wengine wakaambulia kunipiga. Niliogopa nyumbani wakijua wanaweza wakaniua. Kwa nilienda kutoa ile mimba. Shida ni kwamba sitaweza kupata mtoto tena.
Haya, nafikiri majibu ya maswali yenu mmeshayapata, si ndio eh? Majibu ya maswali yenu mmeshayapata, naomba tutawanyike.
Tunatawanyika ila huo ndo mshahara wa dhambi huo.
Haya.
Hapa duniani.
Oh, Chinga. Yaani siku ya leo sielewi kabisa.
Ipoje?
Sijui hata nianzie wapi.
Naomba nisamehe sana.
Kwa lipi?
Mimi nilikuwa najua kila kitu, lakini nilishindwa jinsi ya kukuambia.
Kwa nini?
Kwa sababu nilihofia hutonielewa. Lakini pia nilijua utanichukia.
Kweli? Kwa akili zangu zilivyokuwa, sidhani kama ningeweza kuelewa.
Pamoja na ufedhuli wako huo huo, lakini ungeweza kunielewa, tuna uhakika. Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Urafiki wenu wewe na Jamila umeanza lini?
Mimi mwenyewe sielewi. Ghafla ghafla tu yule mume wake alikuwa anakuja kuchukua chakula kwangu. Hivi
Sasa hapo nimepata jibu. Ina maana alijaribu kutengeneza urafiki na wewe ili aweze kujua ratiba zako zikoje, sio?
unataka kuniambia hata yeye katembea na Rashidi? Oh, Mungu wangu. Yaani mwanaume ni hasara, ni hasara sijawahi kuona. Na ndio maana huko ndani tukiwa naye ananiconvince mimi nikapime magonjwa ya zinaa.
Kwani alishawahi kukuambia kuwa amepata ugonjwa wa zinaa?
Hajawahi kuniambia, lakini ananitengenezea mazingira mimi nikapime ili nijiamini kwamba nina shida au sina shida.
Du. Sasa hiyo noma sana. Kwa hiyo sasa utafanyaje?
Unajua Chinga, kwenye maisha ya ndoa unaweza ukakaa kwa ajili ya kuheshimu ndoa yako hivyo, lakini mwingine akatoka huko alikotoka akaja akafanya ujinga wake hapa kati, akakuvua nguo wewe mbele ya hadhara ya watu bila wewe kutambua.
Nakusoma. Pole sana.
We nani mwenye kamera achukue video?
Inaniuma.
Nani mwenye kamera achukue video?
We nani mwenye kamera achukue video?
Nani mwenye kamera
Achukue video. We nani mwenye kamera achukue video?